Na mtazamaji, umewadia sasa wakati wa kuingia ndani ya Jukwaa la Afya. Hii leo tukiwa tunaangazia umuhimu wa viti vya magurudumu kwa walemavu. Ndiyo maana basi unaona hapa ndani ya studio kiti cha magurudumu pia kipo. Sababu kuu ya kiti hichi ni kwamba kina mwenyewe atatueleza anakitumia vipi, ili kuwaje mpaka akajikuta kwenye kiti hiki, na si mwingine bali ni Stella Tioi. Karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante sana kwa kutualika. Nimefurahi kuwa hapa.
Karibu. Na hayuko peke yake, tunaye Bwana David Ng'ang'a ambaye ni mkurugenzi wa Bethany Kids Kenya pia. Karibu sana ndani ya studio.
Asante sana kwa kutualika.
Na huo upande wa huko kwingine ni Alfin Kipsang ambaye ni mtaalam wa tiba maungo. Yeye anajihusisha zaidi na kuwaelewesha watu kuhusiana na vipi ambavyo watatumia viti hivi na pia kuwapatia matibabu niseme, sio?
Ndivyo.
Na bila shaka tutakuja kwake, atatueleza mengi tu kuhusiana na hayo, lakini nataka tu kwanza nikueleze kwamba mada hii inamhusu kila mmoja wetu. Usione kwamba ni kiti cha magurudumu ukasema hapana, mimi situmii kiti cha magurudumu, mimi si mlemavu, mada hii hainihusu. Nataka nikueleze tu kuwa makini kama manake kuna mengi ambayo tutajifunza itakapokuwa imefika mwisho wa mada yetu ya leo. Nikianza na wewe Bwana Alfin ambaye ni mtaalamu wa tiba maungo, najua kwamba umekutana na watu wengi katika taaluma yako, na tuko hapa siku ya leo tukiangazia umuhimu wa viti vya magurudumu, ikizingatiwa kwamba tarehe 1 mwezi Machi ambaye ni Jumamosi hii inayokuja, ulimwengu utakuwa unaangazia siku ya viti vya magurudumu.
Yes.
Kwa nini umuhimu wa siku hii mpaka imekuwa ikitiliwa mkazo na hamasisho nyingi tu zimekuwa zikitolewa?
Asante sana Mwana Ahmadi. Siku hii ya tarehe 1 mwezi wa Machi ni siku ambayo inasherekewa dunia nzima kwa sababu ya ile kazi ambayo wahudumu ambao wanashughulika na masuala ya kupeana wheelchair wanaifanya, na wale ambao wanatumia wheelchair, zile faida ambazo watu ambao wanatumia wheelchair wamefaidika nazo. Hii ni siku ambayo dunia nzima inajumuika kusherekea ile faida ambazo zimekuja kutokana na hii masuala ya kutumia wheelchair. Yes.
Sasa tukizungumzia kiti cha magurudumu ama wheelchair, nataka utueleze mtu atakapokiona kiti hiki, atakapokutana na mtu ambaye yuko kwenye kiti hiki barabarani, kitu gani kinafaa kije katika akili yake?
Yes. Asante sana. Jambo la kwanza jinsi ulivyoanza ni kwamba hiki kiti ni kiti ambacho inatumika kupatia huru watu ambao wako na shida ya kutembea, hawezi kutembea kama mimi na wewe. Kwa sababu moja au nyingine, mtu anaweza jipata akiwa anaweza tumia hiki kiti. Kutumia hii kiti haimaanishi ama haipagui. Haisemi ni wanaume peke yake watatumia hii, ama wanawake peke yake, ama wazee peke yao, ama vijana peke yao. Hii ni kiti ambayo unaweza jipata katika wakati wote katika maisha yako, unaweza jipata ukiwa umeikalia. Kwa hivyo ujumbe ambao jumuiya nzima inafaa ijue ama dunia nzima inafaa ijue kwamba unapokutana na hiki kiti, hiyo ni njia ya kumwezesha huyo mtu kutoka upande moja ama kufanya shughuli zake akiwa na huru, ile tunasema independence. Ili asije akawa anategemea kusongeshwa ama kubebwa kutoka pande moja au pande mwingine. So unapokutana na mtu ambaye anatumia hii wheelchair, kitu cha kwanza unafaa kufahamu ya kwamba huyo mtu ako na uhuru yake. Huyo mtu anajiweza kujisongesha kutoka pande moja hadi pande nyingine kufanya shughuli zake. Na hiyo inamaanisha tunafaa kuwa tunawapatia ile heshima ambayo inafaa. Tusiwe tunawa stigmatize. Kwa sababu kwa mara mingi katika shughuli za kufanya kazi zangu nikielekea pale ni kwamba unaweza pata mtu ambaye anafaa kutumia wheelchair, lakini ile kasumba ambayo iko kwa jamii ya kwamba hii ni kiti ambacho sijui wanaihusisha na laana, mambo kama hayo, unapata huyo mtu hajasaidika. Lakini kwa kitaalamu ama kwa mambo ya kimatibabu tunasema hii ni kitu ambacho kinafaa, inasaidia mambo mengi, sio kusonga peke yake. Inasaidia kwa mambo ambayo tunasema positioning. Kuna wale watoto wachanga ambayo labda hawapati viti ambayo inawatosha. So kwa kiti cha ulemavu, kiti hiki ambayo kiko na magurudumu inawasaidia. Wakati anakutana na yule mtaalamu, anapimwa kulingana na size yake, kulingana na vipimo vyake, anapewa ambayo itasaidia katika mahitaji yake.
Mara mingi katika kufanya kazi huwa tunaweza prescribe ama kumwambia mtu anafaa itumie, si kwa sababu ya kusonga peke yake. Wazazi wengine wako na watoto ambao wako na ulemavu ambao hawajui katika shughuli zao za kila siku, hawajui watapepaje mtoto wao kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Wakati tuna prescribe ama tunawajulisha kwamba watumie hiki kiti, inawasaidia kwa sababu hizi viti hivi viko kwa viwango tofauti.
Okay.
Kama ile ya watoto wachanga utapata iko na meza, iko na mahali ambayo unaweza mwekea vitu zake mtoto akapata kucheza hapo juu. Na hiyo pia ni aina nyingine ya wheelchair. So kulingana na mahitaji ya mtu binafsi ndio anapewa ile anayofaa.
Sawa sawa. Bwana Ng'ang'a, pengine nije kwako kabla Alfin atueleze zaidi. Amesema kwamba mtu yoyote anaweza kujipata katika kiti hiki. Pengine utufafanulie tu ni hali gani ambazo zinamfanya mtu ajikute katika, ama wakati mmoja ajikute kwamba amekalia kiti cha magurudumu, na kuna kule kukalia tu kwa muda mfupi, pengine umekwenda hospitali unasikia kisunzi, hujiwezi, ukawekwa tu, ukasukumwa, ukaingizwa ndani, baada ya matibabu ukatoka. Tunataka tuzungumzie yule mtu ambaye atakuwa maisha yake yote anakitegemea kiti hiki.
Asante sana. Mimi si mtaalamu wa afya, lakini nimefanya kazi na watu kama Alfin kwa muda mrefu na nimeona kiti cha magurudumu mtu yoyote anaweza jipata anatumia, na mambo ni mengi ambayo yanasababisha utumie. Kuna mambo kama ajali, na tunajua barabara zetu, mambo mengi hufanyika. Ukipata ajali kuna uwezekano ya kwamba uti wa mgongo umeumizwa, ama upate ajali ambayo itafanya miguu zako ama viungo vya chini vikose kufanya kazi. So wakati huo utahitaji kutumia kiti cha magurudumu na utatumia kwa muda mrefu. Kuna wengine wanatumia kwa muda mfupi, maybe miezi kadhaa ama miaka kadhaa, lakini wengi kama uti wa mgongo umevunjika utatumia kwa muda mrefu. Pia kuna mambo ya maumbile, jinsi ambavyo Mungu alimuumba mtu, anazaliwa akiwa haezi kutumia viungo vyake. Na watu kama hao, watoto kama hao wanahitaji katika umri mdogo waweze kupata utaalamu kama ambavyo Alvin anapeana na wengine, ili katika kila stage ya maisha yao kuna mtu ambaye anatembea nao in terms of kuwapatia the right support ya kujua atatumia kiti muda gani, kiti aina gani, na kikihitaji kubadilishwa kitabadilishwa kwa muda mgani. Na kuna mengi ambayo pengine Alvin anaweza elezea zaidi yangu kuhusu yale mambo ambayo yanasababisha kutumia viti.
Labda kuongezea hapo ni kwamba watu ambao wanaweza tumia katika hichi kiti chenye magurudumu ni watu ambao wako na shida kadha wa kadha. Unaweza pata watoto ambao tunasema kuna cerebral palsy, kuna shida ingine ambayo tunaitanga spina bifida ambayo utapata Bethany Kids naishughulikia sana masuala kama hayo. Utapata wale watu ambao vile David amesema masuala ya ajali, ama watu ambao wamepata shida zingine kama ugonjwa wa saratani. Unaweza pata mtu amegonjeka sana hadi amepoteza nguvu. Wengine wanaweza pata kuwa wako na shida ya moyo ambayo hawana nguvu ya kujifanyia mambo zao ama kutembea. Hiyo ndio kitu ambacho wanaprescribiwa. Kuna shida zingine kama ugonjwa ambayo inaitwa muscular dystrophy. Hii ni shida ambayo misuli inazidi kupoteza nguvu. So mara mingi huwa tunapata tunawapatia hawa watu ili kupata what we call preserving energy.
Na mtu kama huyo ni mtu amezaliwa tu yuko sawa, kisha baadaye misuli inaanza kupoteza nguvu tu.
Yeah, so kuna hiyo shida ambayo inaitwa muscular dystrophy ambayo wakati inaanza mtu anaweza onekana ako sawa, but muda inapozidi kusonga anaanza kupoteza nguvu, na hiyo nguvu yake huwezi ukafanya kwamba unairejesha. So hiyo ni kitu ambayo tunasema progressive condition ambayo hatimaye mtu mpaka awekwe kwenye kiti cha magurudumu apate kushughulikiwa.
Okay. Stella, tunataka tuje kwako. Tumeelezwa viwango na aina ya watu ambao wanalazimika kukaa kwenye kiti cha magurudumu. Wewe ukiwa mmojawapo wale ambao wanatumia kiti hiki, pengine ilikuwaje kuwaje mpaka ukaanza kutumia kiti hiki?
Asante sana. Kwangu mimi nimekuwa nikitumia kiti hichi kuanzia nilipokuwa mdogo hadi wa sasa. So ningesema nimeitumia
Mdogo wa miaka mingapi?
miaka 2 hadi saa hizi.
Miaka 2.
So ningesema nimeitumia for close to more than 20 years. Na imekuwa journey ambayo ina challenges zake na pia ina changamoto zake. So ningependa tu kusema ya kwamba ni venye ambavyo mwenzangu amesema, ni important kukuwa na gurudumu ambalo ni linakufaa, linafanya uwe independent, kwa sababu most of the times unapata mtu ako na kiti cha gurudumu, lakini pia inafanya akuwe na like inafanya akuwe na disability zingine zinakuja kutokana kwamba maybe ni kubwa, hakai vizuri ndani. So yeah, venye tu amesema, I think ni vizuri sana kuwa na kiti ambacho kinakufaa, ambacho unaweza kujiendesha.
Sawa, tutakuja huku atufafanulie zaidi, atueleze hicho cha kufaa ni kipi, kinastahili kuwa nani anastahili kutumia kipi na kipi. Tunataka tuelewe tu safari yako. Unasema kwamba ulianza kutumia kuanzia ukiwa miaka 2. Kitu gani kilitokea? Maanake miaka 2 pengine ni wakati ulikuwa uko mdogo, lakini na hakika ulihadithiwa, ulisimuliwa, ukaambiwa wewe ulifanyika hivi na hivi ndio ukaanza. Na wakati ulipoanza kujitambua hali ilikuwa namna gani?
Kwangu mimi nilizaliwa na ulemavu. Nikaanza kutumia, of course ukikuwa mdogo bado unabebwa nini nini, unajifunza kutembea. So nilipofika miaka 2, ikasemekana ya kwamba itabidi nitumie kiti cha gurudumu, lakini pia wakati nyingine naweza tumia crutches.
Kwa hivyo tatizo liko kwenye miguu.
Ndio
Miguu yako haiwezi kukanyaga, haina nguvu ya kufanya usimame mwenyewe.
kabisa.
Na walisema tatizo hilo pengine limetokana na nini?
Tatizo hilo tatizo hilo ni nilizaliwa nalo na
Halina jina, pengine Alphin anaweza kutusaidia.
linaitwa spina bifida na ni ina affect uti wa mgongo. Na uti wa mgongo ikisha affectiwa inamaanisha miguu yako pia haiwezi tembea. So that is how nilikuja kutumia sasa gurudumu.
Haya, sasa miaka 2 ukaanza kutumia kiti cha magurudumu, ukaenda shule. Unakwenda vipi? Unakwenda shule ya kawaida? Unapofika shule hali iko vipi? Na ulipoanza kujitambua, unajua ukiwa mdogo unakuwa very innocent, mambo mengine wewe uko tu na kiti chako unatembea, lakini ilianza kukujia wakati gani ukajua kweli mimi niko hivi, lakini itabidi maisha yangu yawe tofauti kidogo na wenzangu?
Nilienda shule ambayo ilikuwa ya kawaida, sio shule ambayo ni ya walemavu, for my primary. I think at that point ndio ilinijia kwamba ni kama mimi niko kidogo tofauti na wengine kwa sababu inabidi nitumie wheelchair karibu most of the time. But kwa kuwa na a very supportive system around me, wazazi wangu, madada zangu, ndugu zangu, sidhani iliweza kuni affect sana kwa sababu niliweza kujikubali na kuweza kutafuta mbinu ambayo ningeweza ku navigate challenges pale shuleni. Ndio.
Sawa sawa. Alphin amezungumza kuhusu ugonjwa wa spina bifida. Mzazi pengine ukiwa umejifungua, ukiambiwa mtoto wako ako na spina bifida. Mzazi pengine ukiwa umejifungua, ukiambiwa mtoto wako ako na spina bifida na ifikie kiwango cha kusemekana kwamba anastahili kutumia kiti cha magurudumu. Mwanzo spina bifida inatoka na nini? Inasababishwa na nini? Na ina maana kwamba inaweza kurekebishwa ama ni hali ambayo ikishakupata maisha yako yote itabidi utegemee kiti cha magurudumu?
Asante sana. Tukikuja mwanzo kwa shida ya spina bifida, hii ni shida ambayo watu huzaliwa nayo, na hii ni shida ambayo inatokana na wakati uti wa mgongo haujakutana vile inafaa. Wakati mtu ama wakati mtoto anaumbwa kwenye tumbo la mamake, uti wake wa mgongo lazima ufungane vizuri, uunganike vizuri, iwe ni kitu kimoja. Kienda kliniki huwa wanapewa wakifika miaka ya kuzaa, wanaprescribiwa na madaktari, kwa sababu hizo ni vitu ambazo zinasaidia kusupplement na kujenga, kuhakikisha kwamba uti wake wa mgongo unaumbika vizuri. Wakati uti wa mgongo haujaumbika vizuri, inamaanisha kuna pengo katika uti wake wa mgongo. Hii pengo inaweza sababisha upate mtoto ako na kidonda katika uti wake wa mgongo, kwa sababu spina bifida iko kwa viwango.
Kuna moja inaitwa occulta, meningocele, myelomeningocele. So siko katika viwango tofauti tofauti. Unaweza pata mtu mwenye ako na shida mfano spina bifida occulta anaweza kutembea, lakini hata ingawa anatembea hawezi kuhisi chini ya mguu wake. So kuna changamoto zingine. Unaweza pata wanatembea wanakanyaga vitu lakini hawasikii uchungu. Kuna hii kiwango ingine ya meningocele na myelomeningocele. Hao ni watu ambao wakienda kwa upasuaji unapata hawana hisi kabisa katika sehemu yao ya kuanzia mahali hiyo shida iko na kwenda chini. So wakati inafika mahali hapo, wametokea katika masuala ya upasuaji, wanakuja kupitia kwa matabibu wengine, hatimaye wanafika katika sehemu ya rehabilitation, mahali ambapo mimi nahusika nao sana. Masuala ya rehabilitation inahusisha ya kwamba huyu mtu anaweza jifanyia mambo yake aje, kwa sababu kama occupational therapist, kitu ambayo ninaishughulikia sana ni kitu tunaita independence. Mtu aweze kujifanyia vitu zake. So wakati naangalia masuala ya independence, inahusisha kuweza kutembea kutoka mahali pamoja hadi kwingine. Independence inamaanisha unaweza kujifanyia mambo zako bila kutegemea mtu. Na mobility ama kuweza kusonga ni kitu moja ambayo ni kubwa sana na inahusisha katika kazi zetu za kila wakati. Wewe kutoka sehemu moja uende kwingine, utoke kwa chumba chako cha kulala, utoke kwa nyumba yako uende chooni, hiyo yote inahusisha masuala ya kutembea. So wakati hii shida ya spina bifida inapokuwa, hawa watu unawapata wako na changamoto za kutembea. So wanapitia kitu tunaita assessment. Shirika la Afya la Dunia limepeana vigezo wakati unamprescribia mtu wheelchair. Kuna viwango kadhaa ambazo kabla ukuje mtu apewe wheelchair lazima apitie kitu tunaita assessment. Kwanza nakuja naangalia kwamba huyu mtu changamoto zake ni zipi. Je, akifanyiwa mazoezi anaweza pata kutembea, na kama atatembea atahitaji usaidizi wa kiasi gani? Kwa sababu pia kuna viwango vya usaidizi ambazo mtu anahitaji ndio kuweza kutembea akiwa na hizi shida. Wale kwa mfano vile nimekuambia occulta anaweza kuwa anahitaji usaidizi kidogo. Kuna vitu tunaitanga orthotics ambazo tuna support nazo. So mtu mwenye ako na meningocele na hiyo myelomeningocele utapata mara mingi tunawapatia wakae kwa wheelchair. Na sababu kuu ni kwamba hata tukifanya mazoezi kiwango gani hawataweza kupata hiyo nguvu waweze kutembea.
Kuna jambo ambalo amelizungumzia Stella, akasema kwamba kuna hali nyingine ama ulemavu mwingine mtu anaupata akiwa yeye tayari yuko kwenye kiti cha magurudumu, lakini anakuja anapata matatizo mengine zaidi anapokuwa anatumia. Pengine hilo huwa linasababishwa na nini?
Asante sana kwa hiyo swali. Hiyo ni changamoto kubwa katika masuala ya kutumia wheelchair. Hiyo shida ambayo anasema kuhusu ni vitu tunaitanga secondary deformities. Hizi ni shida ambazo zinatokana na kutomweka mtu akae vizuri kwa wheelchair, ama unampatia wheelchair kubwa ama wheelchair inamfinya sana. So wakati kwa mfano mtoto mdogo umemweka wheelchair ya mtu mkubwa, hiyo inamaanisha huyo mtoto haezi keti peke yake, itabidi ameegemea upande mmoja. Kuegemea upande mmoja inaleta shida katika uti wa mgongo. Kuna shida tunaitanga scoliosis, kuna zingine tunaita kyphosis, vile uti wake wa mgongo unapinda. So jambo kuu ni kwamba wakati mtoto bado ako mdogo unaweza kuzizuia hizi changamoto ambazo tunaitanga secondary deformities. Wakati tunafanya kitu tunaita early intervention. Wakati mtoto amefanyiwa assessment na umeona mapema kuwa anahitaji kiti cha ulemavu cha magurudumu. So wakati tunafanya kitu tunaita early intervention ni kumaanisha katika ule umri wake mdogo unampima kiti ambacho kinamfaa, unamhakikisha kwamba umempatia kitu tunaita upright position, position ambayo anaweza fanya vitu, we call it functional position, tunaita functional position, mahali ambapo anaweza fanya vitu mingi kwa peke yake. Positioning ama wheelchair inasaidia kando na mobility ni positioning ambayo wakipata the right position unazuia hizo secondary deformities. Vile Stella amesema hizo changamoto ambazo ama secondary deformities mara mingi inatokana na ile kuzembea kwa kazi ya watu pia wanapeana wheelchair. Kwa sababu unaweza pata mtu anahitaji wheelchair Lakini juu mimi niko na pesa, wacha niende kwa duka ninunue nimpatie,
Ninunue nipeleke bila kujua yule mtu ana ulemavu wa kiasi gani.
bila kujua ana shida gani. So jambo kuu ama himizo kuu ambayo ningehimiza ni kwamba ikiwa mtu anakuanga na ama anahitaji ya kusaidia, uliza wale wataalamu. Bado utaweza kusaidia kupitia hao wataalamu kwamba wa prescribe the right wheelchair, alafu uingilie mahali ambapo unafaa, kama ni funding na hizo vitu zingine, ndio mtu asaidike, tuzuie hizi shida zingine. Labda kuongezea zaidi kuhusu shida kwa mfano yake ya spina bifida. Unaweza mpatia mtu wheelchair hana akiwa ameketi kwa hiyo wheelchair, usipompatia the right wheelchair unaweza pata anapata vidonda kwa makalio yake, kwa uti wake wa mgongo juu, ile kuhisi kwake iko chini ama hakuna kabisa. Hizi vidonda ambazo zinatokana na kuketi kwa wheelchair ni ngumu sana kutibiwa, kwa sababu utapata ameketi hahisi uchungu, so kila wakati mahali kuna hiyo kidonda inazidi kuharibika na hana hisi. So na hivyo ndio huwa tunaingilia kama mahali nafanya kazi, shirika nafanya kazi kama Bethany Kids, huwa tunazunguka katika nchi nzima, tunazunguka kitu tunaita mobile clinic, tukiangalia hasa hizo shida, kwa sababu unapata mtoto ameketi, hao wenye wako na spina bifida wanakuanga na changamoto ya kuzuia mikojo yao kwa mfano. So unapata hizo mikojo zikianza kutoka inaenda kwa hiyo kiti wanaikalia, hizo vidonda zinaharibika kwa mbaya sana. Lakini katika ile kuzunguka kuangalia kila wakati inasaidia kuzuia hizi vidonda isiwe inazidi kuwa mbaya sana. So kupeana appropriate wheelchair ndio kitu kuu sana ambayo lazima tuizingatie. Asante.
Sawa sawa. Bwana Ng'ang'a, pengine tuje utueleze kwa nini Bethany Kids Kenya wakajihusisha zaidi na kuhakikisha kwamba wanasaidia watu katika kupata viti vya magurudumu, na kama alivyotuambia Alfin ni kwamba pia mnafanya mobile clinics, mnazunguka kwenda kutoa hamasisho na kuwasaidia wale ambao wanatumia hivi viti angalau waishi maisha mazuri ili waweze kujikinga na kama watakuwa pengine wamepata matatizo ama madhara ambayo yanaletwa na pengine kutotumia viti hivi vizuri, waweze kusaidika.
Asante sana. Kama Bethany Kids, haja ndio iliyotufanya tuingilie katika hii kazi. Haja iliyoanza ilikuwa haja ya upasuaji. Kuna haja kubwa sana Sub-Saharan Africa ya upasuaji. Wakadiri wa hesabu wanasema ya kwamba karibu milioni 43 ya surgeries hazifanyiki ambazo zinafaa kufanyika. So idara yetu ya kwanza ilikuwa upasuaji, na tunapofanya upasuaji tukajua ya kwamba kuna hitaji pia wataalamu wafunzwe kufanya upasuaji. Kwa hivyo tuna idara ambayo inawafunza madaktari wawe pediatric surgeons waweze kupatiana upasuaji kwa wale ambao wanahitaji. Lakini wakati tulikuwa tunafanya hivyo tukaona ya kwamba kuna haja kubwa ambayo inahitajika pia. Ukifanya upasuaji na mtoto akose kupata rehabilitation, upasuaji uliofanya na pengine ni wa gharama kubwa unapotelea. Mtoto hapati huru ya kuwa yale ambayo anaweza kuwa kwa maisha. So tukaingia upande wa rehabilitation, na ndio sababu tuko na watu kama Bethany Kids katika idara kadhaa za watu kama Alfin katika idara za Bethany Kids za rehabilitation, ambao wanafanya hiyo kazi ya rehabilitation. Lakini tuliona zaidi pia wakati tulipoanza kufanya kazi na shule ambayo iko Thika, tukaona ya kwamba kuna watu wengi ambao wanahitaji kutumia viti vya migurudumu, lakini wako na zile ambazo hazifai. Na tukaingia hapo katika hiyo kutafuta suluhisho la hiyo haja, na hapo tukajifunza mambo ambayo Alfin amesema ya kwamba wheelchair ama kiti cha magurudumu si kiti tu ambacho kiko na magurudumu, ni kiti ambacho kinafaa kuprescribiwa. Mtu anaandikiwa na daktari, anafanyiwa utafiti, anaambiwa hichi ndiko kitakusaidia kwa muda huu. Na tukaona kuna haja kubwa. Pia watafiti wanasema ya kwamba Kenya kuna watu zaidi ya 400,000 ambao wanatumia assistive devices including wheelchairs, na wanakadiria pia kila mwaka kuna haja ya zaidi ya 100,000 ya wheelchairs ambazo zinahitajika kupeanwa kwa watu. Sisi hatujafika kupatiana hiyo namba. Kwa mwaka tunapeana 1,500. Kwa hivyo tunahitaji watu wengi zaidi watusaidie, na tunajua hatutafikisha haja Kwa hivyo tuna washirika nyingi ambalo tunashirikana nazo kama APDK ambao hata wanatengeneza wheelchairs. Kuna National Council for Persons with Disability, kuna Hope Mobility ambao ni partners wetu. Kuna wengi ambao wako kwa hii idara, lakini wote hatuwezi kutimiza haja, na ndio sababu kama Bethany Kids tunawahimiza watu kwanza wajue ya kwamba kuna mikakati ya kupeana wheelchairs ambayo inahitaji ifuatiliwe ili madhara ambayo Alfin ametaja yasipatikane kwa mtu ambaye tunajaribu kumpatia huru ya kuwa yale yote ambayo anaweza kuwa. Na zaidi ya hiyo, tunataka watu pia waje wajumuike na sisi ili kuhamasisha watu wajue ya kwamba mtu ambaye anahitaji kutumia wheelchair ni binadamu ambaye anahitaji heshima na ambaye ana potential ya kufanya mambo mengi. Na ningependa kuongea kuhusu tukio ambalo linaendelea saa hii. Kuna wheelchair users wa sita ambao ni champions wetu wa Kenya. Wako kwa basketball team ya Kenya wengine, na wengine wanafanya mambo ya Kenya.
Kina Caroline wengine. Kina Caroline.
Akina Caroline Wanjira ambao wamechukua safari ya kutoka Kijabe hadi Mombasa. Walitoka Jumamosi tarehe 22 tuka flag off, na sasa wako kwa njia, wamefika Voi, wamepita Voi, wanaendelea kwenda hadi Mombasa. Jambo ambalo sisi ambao hatutumii wheelchair hatuwezi fanya, lakini hao wana nguvu, wana endurance na wanaweza kufanya. Na tunataka watu wajue ya kwamba beyond chenye unaona, ukimwona mtu, kama swali ambalo uliuliza, ukimwona mtu anatumia wheelchair utasikia aje? Wengine wanasikia huruma, wengine wanaona ni shida, kama pengine watu
Wengine wanaona ni kusumbuliwa.
kusumbuliwa.
Manake nakumbuka kuna wakati nikizungumza na Caroline akinieleza mojawapo ya changamoto, anasema wakati mwingine unajaribu kumwambia mtu tu nisaidie nivuke pale, yule mtu anakuambia sina pesa, si leo. Yani anaona ni kama tu mtu yote mwenye kiti cha magurudumu anataka kuomba, sivyo?
Unataka kuomba. Ndio.
Hata ukijaribu.
Nadhani hizo ni baadhi ya changamoto ambazo mnazipitia. Tutarudi tuendelee. Kwa hivi sasa naarifiwa tupate mapumziko kidogo, lakini tukirejea nataka tuzungumze kuhusu pia changamoto ambazo wanapitia watu ambao wanatumia viti vya magurudumu. Naona Alfin ulikuwa uko tayari kabisa kunieleza, lakini subiri tu, tutakaporejea muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaendelea. Mtazamaji, tuko hapa leo tunazungumzia umuhimu wa viti vya magurudumu kwa walemavu. Iwapo utakuwa una swali lolote ambalo ungependa kupata ufafanuzi ama una chochote ambacho ungependa kupata kujua kutoka kwa wageni wetu, unaweza kuuliza. Bwana Ng'ang'a, hapa kuna mtu ametuma arafa, tukirejea nitakusomea, maanake naona hii inakulenga wewe zaidi. Sawa sawa. Mtazamaji, usiende mbali, muda usiokuwa mrefu utarejea na taarifa zaidi.